Mambo of course ni mzima. Sasa mrembo WEMA SEPETU ameonekana kumpongeza sana mwanadada Jacqueline WOLPER baada ya kujipatia mtoto. Hii ni baada ya WEMA SEPETU kumposti Jacqueline WOLPER katika Instagram account yake na kuandika maneno marefu sana, maneno hayo ambayo yameanza kwa kusema hivi: nilivyosikia kwa mara ya kwanza nikawa kama siamini amini, kwa kuwa ni mengi huwa tunaongeaga na hatufichani. Basi katika maongezi yetu ya hapa na pale nikaamua kukuuliza kama swali la kizushi nakumbuka ulinikatalia, basi karoho kangu kakatulia na kupoa, maana nikaona he, mzee mwenzangu tena mambo gani haya, anataka kuniacha peke yangu kwenye hili kundi tena jamani. Akaweka vi-emoji vya kujiziba uso na vingine vya kucheka. Akaendelea kusema kuwa sasa ilipofika pointi maneno yakawa mengi kuhusu tumbo. Nikarudi tena kwa mara ya pili, sasa nikiwa sina uhakika sana na majibu yako, maana kwanza ulipotea ukawa hata kwenye shughuli sikuoni. So kama mtu mzima nikaunganisha tu dots, na pia nilikuelewa sana dhumuni la kufanya siri. Wivu ulikuwepo kwa sana, ila pia niliamini kuwa Mungu kweli anakupa kwa wakati, na nikiwa soon happy. Hayo ni maneno ya mrembo WEMA SEPETU. Akaendelea kusema kuwa baada ya kusikia umejifungua na nilivyokupa hongera na ukasema asante, kamoyo kalichomoka kama pasi, nikajua sasa ni kweli nimeachwa mwenyewe, ila ukanipigia mstari ile kauli ya wakati wa Mungu, na kwa namna moja ama nyingine nikapata faraja kidogo kutokana na maneno mengi mazuri ulioniambia. Leo hii unaitwa mama my love. Umepata furaha yako ya ukweli. Naomba Mungu akukuzie kipenzi cha roho yako vyema na afya thabiti. I can't not wait to see his cute little self. Mashallah, hongera nyingi sana zije kwenu Mama P and Daddy P. Ara awabariki. Hayo ni maneno ya mrembo WEMA SEPETU kwa kumpongeza msanii mwenzie ambaye ni Jacqueline WOLPER kwa kupata mtoto. Wema anaonyesha kwa upande wake anaumia kwa sababu na yeye mpaka dakika hii hajafanikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo swala kama hilo likitokea lazima limuumize kwa namna moja ama nyingine na ajisikie vibaya kwamba Jacqueline ni shoga yake, sasa hivi amepata mtoto, yeye bado hajapata mtoto na umri unazidi kwenda. Kwa hiyo lazima aumie na naye anatamani kupata mtoto. Marafiki zake wengi wamekwisha pata mtoto, sio Jacqueline tu peke yake, bali ni wengi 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 tayari wanaitwa mama. Ndio maana Wema ameamua kuandika maneno haya, akatoa yaliyo moyoni mwake, na yeye anaomba Mungu na anasubiri wakati wake ufike ili na yeye aweze kuitwa mama. Na kiukweli hakuna mwanamke ama mwanadada asiyependa kuitwa mama. Kuitwa mama kuna raha yake kwa namna moja ama nyingine. Hivyo WEMA SEPETU asikate tamaa, naamini ataitwa tu mama. Kama wenzake wamekwisha pita katika hilo, basi na yeye lazima atapita katika hilo. Cha msingi tu asikate tamaa, aendelee kuwa na subira na wakati wake ukifika atapata mtoto. Anaumia kusema ukweli, ndio maana anaandika machungu yake mbele za watu, hawezi kuficha kwa sababu kitu ambacho kinamuumiza. Tunafahamu shoga yake Aunty Ezekiel anaye mtoto, sasa hivi Jacqueline anaye mtoto, kwa hiyo lazima imuumize kwa namna moja ama nyingine. Je, wewe unamshauri nini WEMA SEPETU? Nini afanye ili kupunguza hayo maumivu aliyokuwa nayo?